Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ijumaa tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2020, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura ya 4 aya ya 31 mpaka ya 37. Tusikilize somo lenyewe. Akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani mulikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu. Akalia kwa sauti akisema, "Acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani, mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa umtoke." Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno. Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, "Ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka." Habari zake zikaenea kila mahali. Neno la Bwana. Wapendwa, Bwana Yesu kwa kuanza utume wake alienda kwa Yohane akabatizwa naye katika mto Yordani. Akiwa kwa Yohane, sauti kutoka mbinguni ilimtambulisha. Baada ya hayo alienda jangwani alikokaa siku 40 akisali na kufunga. Kadiri ya Luka, baada ya kumshinda shetani aliyemshawishi, alienda Nazareti, mji alimolelewa. Wenyeji wa Nazareti waliomfahamu hawakumwamini hata muua. Pamoja na hayo, ni kama alikuwa ameenda nyumbani kuaga. Aliondoka Nazareti na kadiri ya Luka hakurudi tena kukaa. Alienda Kapernaumu ambako kadiri ya Injili ya Mathayo sura ya 4 aya 13 alikaa. Hapa alifundisha na kutoa msaada kwa wengi wenye shida mbalimbali. Hapa tena tunamwona shetani anamtambua na kujua huu nani mtakatifu wa Mungu, lakini Bwana hakumuruhusu, na kwa nguvu akasema, "Fumba kinywa chako mtoke." Bwana Yesu ambaye kweli ni mtakatifu wa Mungu, yeye ni mwanga na shetani ni giza, hawashirikiani. Ingawa shetani alisema ukweli kuwa ni mtakatifu wa Mungu, yeye Bwana si wa kutambulishwa na shetani. Shetani kwa kusema hivi alikuwa na lengo gani? Bila shaka sio lengo la kusaidia utume wa Yesu wa uokovu wa watu. Ndiyo maana anasema, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Kisa Kisa hiki kinatufundisha kuwa Bwana anatangazwa, anashuhudiwa na wale tu wenye nia njema, na mashuhuda wenye nia njema ni wale ambao wanaongozwa na Roho wa Bwana, ni wale ambao wanaishi maisha ya uadilifu, ni wale ambao nao wanaogopwa na Ibilisi kama tunavyoona wanamuogopa Yesu. Yesu aliacha Nazareti akaenda kuhubiri habari njema ya ufalme wa mbinguni, na habari njema hiyo ambayo tumeipokea, tuhakikishe tunabaki katika hali ya kustahili kuwa wenyeji wa ufalme huo, sisi ambao ni taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, tulioitwa kutoka gizani, kama Mtume Petro katika barua yake ya kwanza sura ya 2 aya ya 9 anavyotuambia kuwa tumetoka gizani na tukaingizwa katika nuru yake ya ajabu, tupate kuzitangaza fadhili zake. Basi tumtangaze Bwana, tuhakikishe kuwa tunakuwa katika hali ya neema na tunamtangaza tukiwa ndani ya kanisa lake takatifu. Na awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.